Hewani ni Mambo Leo. Sasa tugeukie katika kile kipengele cha ratiba ya mechi za kesho. Kesho Jumatano Julai 22 mwaka 2026. Kipindi hiki Tanzania hakuna ratiba kubwa ya ligi kuu NBC kwa sababu timu nyingi zipo kwenye maandalizi ya msimu mpya. Mechi kubwa zaidi za klabu zinatarajiwa kuongezeka kuelekea mashindano ya kirafiki ya CAF. Ratiba ya mashindano ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2026 inatarajiwa kuanza mwishoni mwa Julai ikiwa na Simba Sports Club na Singida Black Stars. Kwa Tanzania hakuna dabi kubwa kesho Julai 22. Simba, Yanga pamoja na Azam zinaendelea na maandalizi ya msimu mpya. Mechi zinazotarajiwa hivi karibuni ni Simba Sports Club pamoja na Singida Black Stars. Mashindano ni mashindano ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2026. Muda ni mwisho wa Julai. Uchambuzi wa mapema kabisa. Simba Sports Club, klabu hii ina nguvu. Nguvu zake ni kikosi chenye uzoefu na mashindano ya kimataifa na ina wachezaji wenye uzoefu wa kubadilisha mchezo, na vilevile klabu ya Simba ina historia nzuri Kagame Cup. Changamoto ambayo Simba wanaweza wakakutana nayo huko Kagame Cup kwenye hayo mashindano ni kujenga muunganiko wa wachezaji wapya, kwa sababu tukiangalia sasa hivi usajili bado unaendelea, wachezaji wapya wanaendelea kuingia. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa changamoto ambayo inaweza ikajitokeza na presha ya kutaka kutoa taji. Ehe. Tukigeukia klabu ya Singida, Singida Black Stars, nguvu walionayo ni kikosi chenye vijana wenye nguvu, wachezaji wanaotaka kujionyesha na vilevile haina presha kubwa kama Simba. Changamoto ambayo Singida inaweza kukabiliana nayo ni uzoefu mdogo wa mechi kubwa za kimataifa. Hiyo ndio changamoto kubwa kwa Singida. Kwa utabiri wangu, Simba anapokutana na Singida ni Simba anaweza kuibuka na goli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Ni utabiri tu, lakini haimaanishi kwamba majibu ndio yatakavyokuwa, ila majibu halisi tutayapata uwanjani baada ya mechi kuchezwa. Ehe, okay. Hiyo ni kuhusiana bwana na ratiba ya mechi zinazokuja hivi karibuni. Sasa swali la kujiuliza kwa Simba kuelekea Kagame Cup na CAF, kipaumbele kiwe kusajili mshambuliaji mpya au kuimarisha ulinzi? Simba ikiwa inaelekea Kagame Cup, hapo cha kuimarisha ni kitu gani? Ni kusajili mshambuliaji mpya au kuimarisha safu ya ulinzi? Drop jibu lako hapo na sisi tupate kujifunza bwana. Ehe, hapo YouTube kama ni mgeni ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu ya Tanganyika Productions. Tunahakikisha hakuna habari yoyote ya michezo inayokupita. Tumeamua kukupa burudani ambayo unastahili. Okay, tukigeukia sasa katika upande wa habari, Yanga Day itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2026 katika uwanja wa Uhuru, na uzinduzi wa wiki ya wananchi utafanyika tarehe 3 mwezi wa 8 na tarehe 4 mwezi wa 8 kwa mwaka huu 2026. Yanga wamemtambulisha Abdul Nasri Muhammad kama mchezaji wao mpya, na Simba wataelekea Rwanda kesho kwa ajili ya mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Mimi niwatakie kila laheri Simba. Keletso na Ibrahim Doumbia wanatarajia kutua nchini leo kujiunga na Simba. Mambo yameiva bwana. Okay. Simba walimtambulisha Nathaniel Chilambo jana kama mchezaji wao mpya, na leo saa 7 wanatarajia kumtambulisha tena mchezaji mwingine kwenye klabu hiyo. Ni nani ambaye atatambulishwa siku ya leo? Ratiba ya ligi kuu tayari imeshatoka. Simba na Yanga watakutana kwenye ligi tarehe 10 mwezi wa 10 na tarehe 6 okay, tarehe 10 mwezi wa 10.
Mwaka 2026 Simba na Yanga zitakutana hapo. Bwana hehehe. Sawa, tuangalie habari nyingine inayoendelea hapa ikisema kwamba mchezaji wa gofu Enosh Wanyeche kutoka klabu ya Lugalo anasimulia namna ndugu zake walivyokuwa na mchango mkubwa katika kuupenda mchezo huo na kufikia kiwango cha kunyakua baadhi ya mataji makubwa. Enosh ndiye Tanzania One wa mwaka 2026 kwa wachezaji wa gofu wa amacha. Ana handicap 3. Anaelezea kuwa alianza kwa kuwabebea mabegi ya vifaa vya gofu ndugu zake wa damu ambao ni Isaac na Hawa, baadaye wakamshawishi na sasa ni mchezaji mkubwa. Anasema alianza kucheza kwa ushindani rasmi mwaka 2024 hadi kufanikiwa kuwa Tanzania One. Anaona ni hatua kubwa katika maisha yake. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB Julai 20, 2026 ilitangaza ratiba ya Ligi Kuu ya NBC msimu ujao wa mwaka 2026 2027 ambayo inaonyesha mechi ya kwanza ya watani wa jadi Simba na Yanga itachezwa Oktoba 10 mwaka 2026. Simba watakuwa wenyeji wa mechi hiyo ambayo kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa itachezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kuanzia saa 1 kamili usiku. Kupangwa kwa mechi baina ya timu hizo kuchezwa Oktoba 10, 2026 kutafanya timu hizo zikutane mara sita ndani ya mwaka huu. Haya, nikipita na ujumbe wake, huyu anaitwa Chiza anasema vipi Simba imesajili wachezaji wangapi? Nipo Kitanga Kasulu, kwa Nyanza nipo nacheza na wasalimia, nipo na rafiki yangu Samu Bulba. Asante sana Chiza. Hiyo ya Simba ni kuombe usubirie saa 7. Saa 7 hapo nadhani Tadei akija basi atawajumlisha wachezaji wote ambao tayari wameshasajiliwa na Simba kwa sababu Simba wanatambulisha mchezaji mpya saa 7 kamili. Okay, tukamilishe na hii habari tetesi za soka pale Ulaya ambapo Manchester United wanaongoza katika mbio za kumsajili kiungo wa Roma na timu ya taifa ya Ufaransa Manu Kone mwenye umri wa miaka 25, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka Arsenal. Arsenali pia wamefufua nia yao ya kumsajili winga wa Athletic Club Nico Williams mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha Hispania kilichoshinda kombe la dunia. Inadaiwa ana kipengele cha kuachiliwa cha pauni milioni 77. West Ham United wamekataa ofa ya pili kutoka Roma kwa mshambuliaji wa Uholanzi Crysencio Summerville. Ofa ya kwanza ya Roma ilikuwa euro milioni 46, takriban pauni milioni 39, na sasa klabu hiyo ya Italia inaandaa ofa ya mwisho. Aston Villa wanazingatia kumsajili Summerville katika mbadala wa kiungo mshambuliaji wa England Morgan Rogers ambaye anatarajiwa kujiunga na Chelsea. Barcelona wamepanga kufanya kikao na mshambuliaji Ferran Torres aliyefunga bao la ushindi wa Hispania katika fainali ya kombe la dunia dhidi ya Argentina ili kujua mipango yake, huku akiwa amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake, kukiwa na nia kutoka Paris Saint-Germain. Hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Nikipita na ujumbe wake, huyu anaitwa nani huyu? Apati Masi anasema Simba bado wana kazi ya kutafuta upande wa Kapombe. Naitwa Patrick, natokea Dodoma upande wa Bwani.
Okay, asante sana Patrick. Patrick anasema Simba bado ana kazi ya kutafuta upande wa Kapombe. Asante sana. Okay, tukigeukia sasa katika swali la siku ya leo, swali ambalo limeuliza kwamba mbadala wa Kapombe Simba ni nani? Waliosema ni Andy Sirile ni asilimia 63, waliosema Kapombe bado ana nafasi ni asilimia 37. Kura zilizopigwa ni kura 19. Kwa hiyo wengi wamesema mbadala wa Kapombe ni Andy Sirile. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki. Tayari nimekusogezea vichwa vya habari ambazo zimepewa uzito huko kwenye mitandao ya kijamii vya ndani na nje ya Tanzania. Nimekusogezea uchambuzi wa mechi, nikakusogezea takwimu za wiki. Tumeangalia ripoti ya uhamisho na tumegeukia katika mjadala wa siku, ambapo mjadala wa siku ya leo umeuliza kwamba je, wachezaji wa Tanzania wanakosa fursa za kwenda Ulaya kwa sababu ya vipaji au mfumo wa uhamisho? Watu wameweza kutoa maoni yao hapa. Nikageukia katika kipengele cha fahamu mchezaji, ambapo tumemzungumzia mchezaji anayekwenda kwa jina la Andy Kofi Sirile ambaye anatajwa Simba wanatajwa kutaka kuwania saini yake. Je, ndiye mchezaji ambaye atatambulishwa hapo baadaye dakika chache zijazo? Baada ya hapo nikakusogezea ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri, na nikahitimisha kwa kukusogezea habari kwa mchana wa leo. Okay, huyu anasema sawa, Simba na waombea kitu kimoja, wakisajili wasiwe wanawatangaza wachezaji. Nikiwa Kariba vipi anasema vipi Anise Ura amesalia? Asante sana kwa ujumbe wako. Asante sana kwa ujumbe wako Chiza. Majibu yako utayapata saa 7 kamili hapo, manake habari itakuwa ni Simba tu, Simba Simba Simba. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba msiniangushe jamani. Chiza yeye anasema jamani msitangaze. Chiza, unaona wanatangaza tena, wanakuambia saa 7 kamili za mchana. Okay, nikushukuru kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja. Nimefika kikomo sasa. Endelea kututegea sikio 7 kamili basi. Kaa hapa ujue mchezaji bora ni nani. I mean mchezaji ambaye anatambulishwa na Simba jamani. Ujue mchezaji ambaye anatambulishwa na Simba kwa mchana huu hapa ni nani. Nukuu ya leo inasema usiruhusu makosa ya jana ya kuzuie kujenga kesho iliyo bora. Ukikosea jana basi wewe jisamehe, alafu maisha mengine yaendelee. Anza kwa kujisamehe wewe kabla ya kuwasamehe wale wengine ili upate amani ya moyo. Upate nguvu za kuweza kuendelea kupambana kuijenga kesho yako. Muda wote huu ulikuwa nami, langu jina ni Salome Mlai. Nakupenda sana. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.